Ripoti kutokea makao makuu ya Lunyasi Simba Sports Club, na siku baada ya kesho, kwa maana the day after tomorrow, watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wao wakiwa nyumbani katika dimba la KMC Complex, wanawalika wenye uwanja kwa maana KMC Football Club. Ni Simba Sports Club dhidi ya KMC, na hapa nipo na meneja habari na mawasiliano wa Lunyasi Simba Sports Club kwa maana Ahmed Ali. Yeye atatueleza maandalizi ya Lunyasi ama maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huo na ni yapi hasa wana Simba wategemee kuelekea mchezo dhidi ya KMC. Kumbukwe KMC ndo mwenye uwanja, lakini Simba uko nyumbani. Naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Nyuma ya kamera yupo Zainab Mohamed. Kaka, amani wewe juu yako.
Milele amina.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu niko salama.
Ulalamiki.
Niko sawa, niko sawa kabisa.
Bora uko sawa sawa. Wanasema wazungu the day after tomorrow, kwa maana siku baada ya kesho mnakwenda kuwakabili KMC wenye uwanja. Mpaka hivi sasa mnapokwenda kuwakabili KMC kwenye michezo ya ligi kuu, pengine mchezo pekee ambao wanajivunia ni dhidi ya Tanzania Prison ambao wamepata ushindi mabao mawili, angalau mawili, japo wameruhusu. Nyie si haba, mechi dhidi ya Fountain Gate mlipata ushindi mabao manne. Mnakwenda kuwatazamaji ama Simba Sports Club na watazamaji KMC in term of preparation?
Maandalizi yanakwenda vizuri na tunashukuru bodi ya ligi kwa kusogeza mbele mchezo wetu. Imetupa nafasi zaidi ya wachezaji wetu kupumzika na kujiandaa vizuri zaidi kuelekea mchezo wetu dhidi ya KMC. Kutokana na ugumu na umuhimu wa mchezo huu, siku hizi ambazo tumezipata tutazitumia vizuri zaidi kwenye maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Jumatano. Tumecheza mchezo mgumu dhidi ya Mashujaa na kesho yake ikawa ni safari. Kwa hiyo siku mbili pekee ingekuwa ni mtihani kufanya maandalizi, lakini sasa tumepata siku tatu. Maana yake ni kwamba tumepata muda mzuri zaidi wa kujiandaa dhidi ya mpinzani wetu KMC. Ni mechi ngumu, tunaitazama kama miongoni mwa mechi ngumu ambayo tunakwenda kucheza, lakini sisi Simba Sports Club tumejidhatiti na kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huu. Haitakuwa rahisi kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini maandalizi ambayo tumefanya ni maandalizi makubwa sana ambayo yatakwenda kutupa alama tatu. Moja ya malengo ambayo tumejiwekea ni kwamba hatutaki kupoteza mchezo wowote mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa. Na sababu pekee ambayo imetufanya ku-upgrade malengo yetu ni matokeo ambayo ameyapata mpinzani wetu. Kufungwa kwa mpinzani wetu maana yake kumepunguza gap kutoka alama 5 mpaka alama 2. Maana yake ni kwamba kuna watu wametufanyia kazi yetu ambayo ni Azam FC. Kwa hiyo hatuna budi sasa na sisi kusimamia hapo hapo kwa kisigino kuhakikisha ya kwamba gap lina maintained kuwa 2 hilo hilo mpaka kufika round ya pili tutakapokwenda kulipunguza gap hilo tutakapokutana wao na sisi.
Ulikuwa macho kweli kweli kutizama ile mechi kumbe?
Yaani ilikuwa macho kwa sababu tulikuwa tunahitaji matokeo kama yale. Kwa hiyo ilikuwa lazima tufuatilie kinachoendelea ili tuangalie tunanufaika ama tunaathirika vipi na mechi ile.
Sawa. Kwenye misimu miwili iliyopita hii KMC anajivunia sana kupata sare mnakutana naye kwenye mechi za mwanzo hizi za ligi kuu ya NBC. Mnalitambua hili sema?
Lakini alikuwa anapata sare na Simba ile, sio Simba hii ambayo tumeitengeneza na kuiunda upya. Simba ya Fadlu, Simba ya Okejepha, Simba ya Ateba, Simba ya Mavambo. Simba ya Kamara ni Simba mpya kabisa ambayo KMC hawajui na hawajawahi kukutana nayo. Kwa hiyo sare ambazo walikuwa wakipata katika misimu iliyopita ni tofauti kabisa na Simba hii ambayo wanakwenda kukutana nayo siku ya kesho kutwa.
Kwa kumtizama mpinzani wao kama ulivyozungumza, yeye alikuwa yupo nyumbani lakini amecheza na mwenye uwanja. Mwisho wa siku amekuwa yale yaliyotokea. Na nyie mpo nyumbani mnakwenda kucheza na mwenye uwanja. Mmelitizama hili semaji?
Wala hakuna shida yoyote, ubora ndio ambao utakaoamua nani aondoke na ushindi siku ya tarehe 6.
Ubora.
Yep.
Kwani unaamini wale hawakuwa bora semaji?
Hapa tunazungumzia KMC na Simba sasa. Na nakwambia ubora ndio utakaoamua nani aondoke na alama tatu siku hiyo.
Sasa mpaka hivi sasa KMC kwenye nafasi ya ligi kuu ipo nafasi ya 6 ikiwa na alama 14, si haba. Lakini nyinyi mnajivunia kwa kuwa bado mpo kwenye zile mbio za kukimbizana kule juu. KMC yeye anatamani walau amalize nafasi 4 za juu. Kwa hiyo tangu amepata yale matokeo anazidi kujitutumua. Unavyomuona hivi anavyokuja KMC, na msemaji pia amezungumza akasema wanataka waanze kuonyesha umma kwamba wanautaka ile nafasi ya juu kupitia nyinyi, kwa sababu ni wakubwa mnaangalia kwenye hii ligi ya Tanzania. Wewe una nini cha kuzungumza?
Siko hapa kujibu maneno yalosema mtu fulani, niko hapa kwa ajili ya kuizungumzia Simba zaidi na maandalizi yake. Kiwango kizuri cha KMC ndio kitu ambacho sisi kinatuvutia zaidi, kwa sababu tunapenda kucheza na timu nzuri, tunapenda kucheza na timu ngumu ili na sisi tuoneshe ubora wetu. Nakumbuka tupo kwenye mchakato wa kujenga timu. Kwenye kujenga timu ili upate a good taste, maana yake lazima ucheze na mpinzani mzuri. Na mpinzani mzuri hapa ni KMC, na mabadiliko ambayo ameyapata kwa siku za hivi karibuni ni mabadiliko ambayo sisi tunayahitaji na tunayapenda, kwa sababu yanakwenda kutupa kipimo halisi na ladha halisi ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunafurahi na maendeleo ya KMC na tumefurahi kuona wameimarika, kwa sababu watakwenda kutoa mchezo mzuri.
Ile mechi dhidi ya Mashujaa wachezaji bila shaka walitumia energy ya kutosha kweli kweli. Kuelekea mechi hii ukiangalia morali yao ipoje? Pengine haitakuwa na athari kwa sababu ile mechi ilikuwa ngumu kweli kweli.
Kwanza hiyo ni kazi yao kucheza mechi ngumu kila siku, na hii ni ligi kuu, Premier League, the top league kwenye nchi. Maana yake kila mechi unategemea itakuwa ngumu, kila mechi itakuwa nzuri. Kwa hiyo wachezaji wanatambua ya kwamba ikiisha mechi ngumu moja inakuja mechi ngumu nyingine. Tumemalizana na Mashujaa, wametumia nguvu kubwa, lakini hawana budi kurejea tena uwanjani Jumatano kwenda kucheza na KMC kwa nguvu ile ile bila kupungua hata kidogo. Na ndio maana vile vile mwalimu anafanya rotation kubwa kuhakikisha kwamba huyu anacheza leo, huyu anacheza kesho, ili mradi kila mchezaji apate nafasi ya kucheza na mwingine apate nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo haina athari yoyote zaidi ya kwamba ina to motivate wachezaji wetu ya kwamba tumecheza mchezo mgumu, tumepata ushindi, tunahitaji kucheza tena mchezo mwingine mgumu kupata ushindi. Kwa hiyo inatuongezea morali kiasi fulani.
Na uzuri wa Simba morali ipo kila wiki.
Morali ipo na wachezaji wapo, na usishangae kwenye mechi ya Jumatano mwalimu akatumia wachezaji wengine wa tofauti kabisa na wale ambao walicheza katika mechi dhidi ya Mashujaa, kwa sababu kikosi hicho tunacho. Mwalimu anaweza akaamua akaanza na Kijiri, akaanza na Duchu badala ya Kapombe, akaamua akaanza na Nauma badala ya Shabalala, akaamua akaanza na Kazi badala ya Shamo, akaamua akaanza na Fabrice Ngo, akaanza na Mavambo badala ya Okejepha, akaanza na Muzamir badala ya Ngoma, akaanza na Mukwala badala ya Ateba, akaanza na Chasambi badala ya SGR. Kwa mwalimu ana uwanda mpana wa kuchagua nani aanze, nani asubiri, nani aingie baadaye. Ni kwa sababu tuna wachezaji wengi wenye ubora wa kufanana.
Baada ya ile mechi simu ziliita sana semaje, baada ya Steven Mukwala kuweka ile wa go. Wanakukumbushia ulichokizungumza.
Wengi waliposti, wengi wakaweka status, kila mtu akaweka kukumbusha kila ambacho tumekisema kimekuja kuonekana kwa vitendo. Na unaposema jambo na jambo likatokea, watu wanapenda of course, yeah. Kwa hiyo limekuwa ni jambo zuri. Dese Mukwala amefanya kazi yake kwa ukamilifu na kila mmoja akaamini kweli yule ni striker refu kuliko goli.
Ni kama Mukwala alikufichia aibu semaji. Watu walikuwa wanasema mbona hatuoni wa.
Ana goli la pili, kwa hiyo tayari ameshafunga goli la kwanza, amefunga goli la pili, maana yake ni mwendelezo wa kazi yake ambayo tumemsajili nayo aje aifanye hapa Tanzania.
Sawa. Ulikuwa na maana gani Ahmed kusema wachawi wamefungwa? Posti ukasema wachawi wamefungwa.
Ya wachawi wamefungwa.
Na kama unapaa hivi unawachekelea kweli?
Nachekelea, wachawi wamefungwa Jumamosi. Kwani nyinyi hamjui kama wale ni wachawi sana?
Wale ni wachawi eh?
Hamjaona taarifa ya bodi ya ligi?
Sijaona bado.
Kumbe ulisoma kule.
Umeona taarifa ya bodi ya ligi?
Lakini sijaona neno uchawi.
Wametumia neno gani?
Mambo
Unasema ile mlango wa nyuma ambao sio mlango rasmi.
Wana makosa mengi pale.
Kuna ambao walitumia mlango si rasmi, lakini pia hawakutumia vyombo maalum vya kubadilishia nguo.
Wote uchawi ule.
Huo ndio uchawi semaje?
Wote uchawi.
Uchawi sikuruka na mambo.
Ni vitendo vya kishirikina. Kwa hiyo wale mabwana ni wachawi na wamepigwa faini ya shilingi milioni 10 kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Sasa mtu kama huyo anamhitaji. Nyinyi mnataka kufumba fumba maneno, lakini wale
Sisi huwa tunaumauma.
nyinyi mnang'ata na kupuliza, ila wale ni wachawi, yani beyond reasonable doubt wale ni wachawi. Na case study ni hukumu ya board ya ligi. Yeah.
Hiyo ndio reference.
Reference, yeah, umetumia neno la kitaalamu ndio reference hapo.
Ushawahi kumwona mchawi Ahmed? Kwa macho.
Ya wapo.
Lakini hawafanani.
Ndio hivyo.
Wanasemaga mchawi anatisha.
Namna wamebadilika siku hizi.
Wachawi wa siku hizi wamebadilika.
Hata mahandsome pia.
Kwa kuwa mtu alikuwa unapiga suti lakini bado mchawi.
Wachawi wa kutupa wale. Sisi tumenaga ofisini kwao wamuonagi tunguli.
Sijawahi kuona.
Unajua kwa sababu watakuwa wanazificha.
Anazificha mbali.
Watakuwa wanaficha.
Wewe hauogopi wachawi?
Siogopi.
Umewachokoza.
Siogopi. Mimi sio mtu wa kawaida wewe.
Nimewasema hadharani.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Unajua watu kama ni wachawi ukiwa unawasema hadharani hivyo wanakasirika, wanaweza kukurudia usiku.
Hawezi mchawi mpe mwanao akulee.
Wahenga watakupoza.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Wewe ni aina gani?
Kaulize.
Mashine
Wanakufahamu kumbe.
Vibaya vibaya.
Una wasiwasi.
Mimi na wasiwasi na watu wale wa
Wenyewe nimenukuu waliandika kwenye Instagram yake, akasema tumefungwa sisi lakini uzuri wa masimango ampate mtu anayejua kusimanga. Asema Azam ndo amewafunga, mmeungana nyinyi na Azam kuwasimanga lakini hamuwawezi. Wasema eti hamuwawezi.
na mwanaume hawezi kujivunia kusimanga. Mwanamume hawezi kujivunia kusimanga.
anajivunia nini msemaji mwanaume?
Sijui.
Wanatakiwa ujivunie nini mwanaume?
Sijui, lakini kusimanga hawezi kuwa tabia ya mwanaume.
Lakini anasema nyinyi na nyinyi mmewasimanga japo hamjaweza.
Mwanamume hawezi kujivunia kusimanga. Kusimanga haiwezi kuwa tabia ya kiume ya kujivunia. Kwamba wanajivunia kusimanga, a true man, a rijal hawezi
Yaani
Mwambie yeye ndio mwenyekiti wa wenye masimango duniani.
kujivunia kusimanga. Bas mimi siwezi kujivunia kusimanga mwanamume kusimanga.
lakini wanavyowasimangaga vile nyinyi mnaumia.
Tume na nini bana. Twende maswali mengine maana achana.
Sababu bado wako wao.
Achana.
Sawa, ulionyesha kufurahi sana na matokeo yale. Umefurahi sana kuliko kawaida. Ni sahihi kusema hivyo?
Nimefurahi ndio. Nimefurahi.
Hicho ndio kinachowauma. Wasema kwa nini umefurahi? Yaani nyinyi kwa nini mmefurahi na mechi sio ya kwenu nyinyi? Hicho ndio kinachowauma.
Sisi tumefurahi kufungwa wao kwa sababu matokeo yale yanatupa sisi faida ya moja kwa moja. Na ukiangalia hivi sasa msimamo wa ligi gap ni pointi 2. Maana yake kama wasingepoteza baki pointi 5. Kwa hiyo mlima ungekuwa mzima. Kwa wao kufungwa maana yake mlima umepungua, na mlima kupungua inakuwa ni faida kubwa kwetu sisi. Ndio maana tumefurahi na tunaeleza wazi ya kwamba tumefurahi sana wao kufungwa.
Sawa. Kuna taarifa nimeisikia ama inazidi kukua kila siku inavyozidi kwenda kuhusu mchezaji wenu Elie Mpanzu. Kuna taarifa kwamba hatocheza mechi tatu zinazokuja za kombe la shirikisho barani Afrika mpaka Januari. Kuna ukweli wa hizi taarifa
Mpanzu ataanza kuitumikia Simba Sports Club kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12.
kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Sijui utakuwa ni mchezo gani, lakini tarehe 15 mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, Mpanzu ataanza kuitumikia rasmi Simba Sports Club.
Unadhani kwa nini watu wanazidi kumhype Mpanzu wakati nyinyi kwenye mmelipoza?
Sijui. Mimi nimekupa taarifa ya klabu kwamba ataanza kuitumikia Simba kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12. Dirisha dogo la usajili likifunguliwa tu, Mpanzu ataingia kwenye mifumo rasmi na ataanza kuitumikia Simba rasmi.
Hivi sasa status yake ipo.
Hana status yote.
Hapigi mazoezi wala.
Anafanya mazoezi. Njoo Bunju utamuona Njoo Bunju.
Bado hali yake iko pale pale.
Yuko vizuri, yuko sawa sawa kabisa.
Zungumza na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho kutwa dhidi ya KMC.
Ya kesho kutwa tuna mchezo dhidi ya KMC tarehe 6. Ni mechi muhimu kwa upande wetu. Ni mechi ambayo tunahitaji kwenda kupata ushindi ili kuendelea ku maintain status yetu ya kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Na ukiangalia msimamo wa ligi unatia matumaini ya kwamba lolote linaweza kutokana. Kwa hiyo wanasimba, tushikamane kipindi hiki, tuendelee kuipigania na kuisupport Simba yetu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Lazima kila mwana Simba aelewe ya kwamba mechi ya tarehe 6 dhidi ya KMC si nyepesi hata kidogo, lakini kama wanasimba wote tutashikamana, tutaweza kunufaika na kupata ushindi siku ya tarehe 5, tarehe 6.
Tarehe 6.
Yep.
Mimi nikushukuru sana Ahmed.
Asante sana.
Kila la heri.
Nashukuru.